Majina naitwa Daniel Kimani Gitau, kiongozi wa vijana katika jimbo hili la Nakuru. Kama unavyosikia, vijana wamekasirika, na si hawa tu viongozi unaona hapa, ni vijana wote ambao wako kaunti kutoka Kuresoi North kwenda mpaka kule Kinungi na Subukia huko chini na TPs kutoka huko kwote. Gavana Lee, ulivyosikia vijana wamelia ya kutosha. Na wacha nikuambie hivi gavana, CEC ulipewa jina ambalo ungepea vijana ambao ni wa community ya Luo, lakini uliamua kutia masikio nta, ukasema hutasikia ile jamii, alafu unakuja kutuambia hapa ni handshake. Handshake gani ya mwaka mmoja tunamaliza? Hiyo hata ni madharau kwa community ya Luos, juu ungewapea kutoka wakati wa kwanza. Pia umetuonyesha ya kwamba umeweza kusikia kilio cha Waluo juu ya handshake. Walikuvotia 2017 ukawatupa. Kwa hivyo usikuje hapa kutuambia umesaidia hawa watu. Jambo lingine ningetaka kukuambia Gavana Lee, sisi hatutakubali huyo CEC aingie hiyo ofisi, tutaifunga. Tulikutolea Gababa, alikuwa mzee, alishindwa na hii docket. Tukakuja Engineer Rusi, ni mzee, akashindwa hii docket. Umetuletea mzee mwingine shosho ambaye hana hata hajui matakwa ya youth ni nini. Sasa wacha nikuambie, sisi tutakufunga hiyo ofisi. Wenye wamekuwa wakifanya kazi wakiiba huko, acha waibe hii mwaka mmoja, waende nyumbani, mkienda na wao. Nimalizie na kusema hivi, tuliagana utaweka kila department youth. Mpaka wa leo hatujaona huyo youth kwa table ya each minister. Mpaka wa leo vijana wanalia. Tuliona motorbike zilinunuliwa 250. Kutoka lini motorbike moja ni 250? Reflector 5000. Kutoka lini reflector ya 150 inatoka 5000? Pia mwisho nasema hivi, MCAs mkipitisha huyo CEC, nyinyi ni maadui wa youth na mtaenda nyumbani pamoja na Lee. Lee akipack, hata nyinyi muwe tayari kupack. Sisi tumechoka, na ninaambia vijana kote kaunti mzima 2022 hata sisi tutasimamisha mtu ambaye tunajua anajali maslahi yetu na anachunga maslahi yetu.
Ya kwanza, mi naitwa John Rukwa, mimi ndio katibu wa vijana kaunti ya Nakuru. Tumestuka sana kuona ile matendo Gavana Lee anafanya kwa ofisi yake. Gavana Lee ameonyesha vitendo, yeye roho yake ana haja na vijana wa Nakuru. Mimi nataka kumwambia Gavana Lee, 70% ya dunia hii inaongozwa ni vijana. Kama wewe umechukia sisi vijana, hata sisi 2022 usigoje kura yetu. Bwana Gavana, wewe umetoa mama shosho kutoka kwa shule, alikuwa head teacher, unamleta ati a head docket ya vijana. Hiyo ni aibu kubwa sana kwa vijana. Your Excellency, ungepea hata hiyo vijana wanazunguka kwa corridor hapo kwako nje, watuongoze. Sisi tunataka kuambia Your Excellency Gavana Lee, siku yako imefika, pack and go. Sisi hatutafanya kazi na wewe. Ya pili, tumeona juzi 100 million imetolewa ni kaunti yetu ya Nakuru, na hiyo ni pesa ya wananchi. Wewe gavana umeenda umeketi chini na watu yako, mumesema ati hii kaunti ya Nakuru vijana wote wanaendesha bodaboda. Your Excellency, sisi hapana watu ya bodaboda, sisi hapana watu tunataka reflector, sisi tunataka tuketi chini kama vijana tuhusishwe. Kuna wakulima, kuna wanabiashara, kuna wale wanataka kwenda kwa shule. Hiyo ndio uongozi ya vijana. Public participation hatukupata kwa hiyo kitu yako. Sisi tunakwambia bwana gavana, 2022 usijaribu kuomba sisi kura, tutakutuma nyumbani asubuhi na mapema.
I'm Janet, a youth leader in Nakuru County. So today I'm here so that I can address what happened a few days ago. So Governor Lee Kinyanjui, since you are sworn into that office, 4 years down the line, you have been sidelining the youth, and actually you have been shortchanging the youth every now and then. A good case is some few days ago, you decided to appoint a shosho to represent the youth in this county. I want to tell you this, that in 1980s and 1990s, our mothers were fertile, and therefore there is no deficiency of youth in this county. We have youths who are qualified, who have good papers, who can serve us. We want to tell you this. You can fool us once, but you cannot fool us every day. You can shortchange us once, but you cannot shortchange us every day. We want to ask you, Governor Lee Kinyanjui, What happened to the 200 million Youth Empowerment Fund from Ustadi? Who are the beneficiaries? Give us the chronology of the people, of the events and the public participation and the beneficiaries of these funds. We are tired of being shortchanged with your county, and I want to tell you this. Now you've been showing the youth in Nakuru County middle finger. In 2022, we are also going to do that. Keep in mind that you comprise 70% of the demographics in this county. Governor Lee Kinyanjui, sisi tumechoka, sisi sio watoto na tutakupeleka nyumbani. And we know who to choose to represent our interests, because you have failed terribly and you are tired of your sideshows, and you should know that not every youth in this county is a boda boda rider. We have professionals, we have the youths who have businesses which are supposed to be boosted. Tell us the startups that you have been able to incubate for the youths in this county. So we are telling you this. Stop joking with the minds of youth in this county. We are not fools. And we are telling you this because you are heading on 12th August, the International Day, no, Day for the Youth. We are telling you, do not step in any podium to talk anything about the youth, because you are mediocre to the youth. You are a disgrace to the youth in this county. We don't want you anymore. And let's meet next year, August, tukupeleke nyumbani. Pack your things and go. Lee, maliza uende. Tumechoka.
Mimi kwa majina ni Collins Omondi. Mimi ni mkaji wa Nakuru County, natoka Nakuru Town West. Mimi kuja hapa kwangu ni mambo ya CC. Vile gavana wetu alikuwa amefanya haikutufurahisha sisi kama vijana, na tunataka ya kwamba kama kazi imetoka ya vijana na tunasikia kuna wengine wamama ndio wanapewa hiyo docket yenyewe, sisi kama vijana tunakuwa na wasiwasi na hatuwezi kubali vitu kama hizo ifanyike kama sisi ni viongozi wa vijana. Sasa sisi kama jamii wa Jaluo tulikuwa tumesaa ya kwamba na tulikuwa tumekaa chini kwa muda mrefu sana, tulikuwa tunatoa mtu wetu ambaye tunajua ni kijana mwenzetu ambaye ataenda huko akuwa ana represent. Na vile sasa mambo imekuwa sasa, tunasikia ati mama fulani mzee ambaye amewekwa hapo. Sisi kama vijana tumesema hii haiwezekani, na tunaomba Governor Lee kwa hii kazi ambayo amefanya isikuwe sasa anaharibu na hii mambo ya vijana. Sisi kama vijana tuko na uwezo na sisi ndio backbone ya hii Kenya. Kila kitu ikifanyika sisi ndio tunahusisha, na wakati sasa nafasi yetu ikikuja tunaona inanyakuliwa na mtu mwingine, hatuwezi kubali, na tunataka Governor Lee a revoke hiyo appointment yenye amepewa huyo mama ya Soso, apewe vijana kama sisi, na sisi kama vijana tunasimama imara, na kama hataki kufanya hivyo, sisi tutapatana naye kwa debe na atajua yenyewe sisi kama vijana tumeamua raundi hii na hatutaki mchezo. Nafasi yetu huwezi nyakuliwa na mtu mwingine, na tunataka hiyo kazi kuwe sawasawa, na kwa sababu sisi ndio vijana tunajua mahitaji yenye tunataka sisi kama vijana.
Kwa majina mimi naitwa Duke, kiongozi wa vijana National Youth Council. Pia sisi ni viongozi ya kuangalia ya kwamba vijana wameweza kuhusishwa Nakuru, na wakati mwingi sana Nakuru hii tumekuwa tukiongea maneno ya vijana na tumekuwa tukikubaliana kutoka Molo mpaka Naivasha, lakini tumeshangaa sana na gavana wetu Lee, na gavana amekuwa the best kama alichaguliwa kama kiongozi mwenye anajua entrepreneurship na akapewa award, na tumemwona akifanya mikutano mpaka Central, na lakini tumeshindwa mikutano gani hii anafanya na magavana wengine, lakini wakati amefika kwa Nakuru anakaa kama vijana haelewi ni nini wanataka. Na wakati mwingi akifanya kampeni alikuwa ametueleza ana create employment, lakini wakati huu ukiangalia hata venye anafanya vitu kwa ofisi yake hakuna vijana hata mmoja pale. Hata angalia venye amefanya tu appointment ya CC. Sisi tunataka kuuliza swali kwa sababu yeye anaishi Nakuru hii. Ni vijana wangapi wamesoma na ni vijana wangapi ambao pia walikuwa kwa timu yake na vijana wengine wote ambao haana imani nao mpaka anakuja kutuambia ya kwamba lazima apewe mtu wa miaka ama mama wa miaka 50. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba what is doing is recycling. Na tunamuuliza swali ni hii. Juzi Rwanda tumeona president mwenyewe ana appoint youth minister wa miaka 19, anapea vijana moral ya kuhakikisha ya kwamba wanahusika, lakini tunashindwa ni nini hii anafanya ya kuhakikisha ya kwamba sasa ana haja na sisi, ni sisi hataki ama ni venye anaona ya kwamba tumefikia mwisho. So tunamuuliza hivi, kama ukweli ameona ya kwamba hatutoshi kama vijana, sisi tuko tayari Na tunataka kumuonyesha ya kwamba na sisi tuko na numbers. Wakati wake imefika na najua atatuhitaji. It's just one year imebaki, tutajua ni nini analetea vijana kama sisi hana imani na sisi. Kwa hivyo tunampea nafasi hii one week atueleze ni nini anataka kufanya kwa vijana, kwa sababu hata Youth Week tujue atafanyia nani, kwa sababu already hata tumeona vitu amepeana inaingia kwa vijana ni bureaucracy tu, si watu wenye wanataka kufikia vijana, ni wenye wanaongea tu naye milimani na maofisi na wanapea watu wake kwa huko vijijini. Kwa hivyo tunataka kumwambia vitu yote anafanya haifikii mwananchi, ni vitu ambayo inakuja na watu wachache ambao sisi wote tunalia. Na akitaka kujua, wacha aanze kwa mikutano kila sub counties ama kwa wards, ndio atajua ya kwamba yeye vitu anaongea huko kwa media ni vitu different sana na ground. Kwa hivyo ground ni different na venye anaongea. Kwa hivyo sisi tunamwambia ya kwamba sisi kama vijana tumeghadhabika, hata kama hatuna nafasi ya kumfikia kwa maofisi huko mahali anajifungia, ajue ya kwamba sisi tumekasirika na hatuna haja na yeye. Kama ameamua yeye uongozi wake ni ya kuhakikisha anatuangamiza kama vijana, tutatafuta njia nyingine. Tunajua njia nyingi ya kuweza kufikia wengine. Kwa hivyo mwaka inakuja na tutakutana naye kwa ground.
Naitwa Kings ama John, nimetoka Njoro. Ningependa kusema ya kwamba vijana ambao wako katika ofisi ya county wamefanywa kuwa bloggers. Nakuru County vijana hawafai kutumika kibloggers. Nakuru County vijana wamesoma, wanaweza kufanya agriculture, wanaweza kufanya bodaboda, wanaweza kufanya mambo ya salon. Vijana pia wanaweza kuentertain. Vijana pia wanaweza kufanya civic education kwa wazee. Vijana wa Nakuru wana uwezo wa kufanya mambo mengi sana, lakini hiyo docket ambayo alipatia mama mzee kumliko, mimi ningeomba ya kwamba Governor Lee mwenyewe ajiappoint akuwe youth director, kwa sababu yeye ni mdogo kuliko huyo mama alituletea kwa youth docket. Yeye ni mzee. Kwa hivyo sisi tungependa kusema kwamba we are so disappointed. We are so much disappointed because our youth are educated. They have all qualities that are entailed in leadership. And this time, it will be better if we had a youthful person who is between the age of 40 to 18, because we have the degrees, we have the diplomas, we have the capability. And to cement everything, Lee must go.